Kofia sijazielewa hizi kofia, sijazielewa. Sijui kama naona zangu, hebu ngoja tutajua tu. Naona kuna Mmeru kutoka kwetu.
Naam.
Murume muga nduga atire.
Eh.
Hebu mpatie ndugu yangu wa kwanza huku maiki.
Naam.
Ndugu, umeniambia unaitwa Paulo.
Ya.
Paulo, nadhani umekaa nikianza mada yangu kidogo tu. Mi bado mwanafunzi tu.
Siku.
Haukuwa?
Ah ah.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na Mungu mmoja.
Aha.
Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Sijui kama uko na swali ungependa kuuliza pengine.
Mungu mgani wewe unazungumzia?
Unataka kujua ni Mungu gani ninazungumzia?
Ah.
Wabogo enako. Haya, Ustadh Yusuf. Mashallah. Kwa raha zake. Kijana mdogo kabisa.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujajibu tu salamu na ukatulia kiasi. Msomaji Hussein,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ama unajua kutoa kwangu suna, kujibu kwako wajibu.
Aiwa.
Ama nitakudai siku ya Kiyama.
Safi.
Haki ya Muislamu kwa Muislamu, mojawapo akitoa salamu lazima ujibu. Kutoa ni suna, kujibu ni wajibu. Wacha siku hizi unatolea mtu salamu alaikum, anaangalia huyu ni wa kwetu, huyu kwanza ni nywele gumu ama ni nini? Hiyo utalipa siku ya Kiyama. Salamu kutoa suna, kujibu wajibu, lazima, haki ya Muislamu kwa Muislamu.
Bila tafadhali.
Haina tafadhali hiyo.
Haya.
Naona uko na wageni kwa meza.
Wengi sana.
Karibuni sana, mpatie mgeni wa kwanza.
Naam.
Hujambo ndugu yangu?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa nani? Ai, huyo ni Motweli alikuwa hapo.
Naitwa
La matatizo, ameanza kulea ndevu sasa. Ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Paulo.
Unaitwa Paul.
Yeah.
Paul, umekuwa Muislamu au bado?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Paulo, uko na swali la kuuliza Waislamu? Uko na swali? Jisikie huru, swali la kidini lolote. Mambo ya UDA, ODM, hiyo tuachane nayo, haituhusu. Hiki ni kikao cha dini cha maneno ya Mungu. Uko na swali la kuuliza?
Swali yangu nasauliza tu katika ya yenyu ile mnasomaga Umarikia umdini surata msafini, maana yake ni nini?
Sio umalikia. Umalikia sasa hiyo inakuwa ni malikia. Hebu sura yenyewe inaitwa Suratul Fatiha. Tafsiri yake msomee. Msomee kwanza Kiarabu alafu msomee tafsiri. Asiseme tena umalikia.
Haya. Aya hii hapa inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tafsiri
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote.
aya ya pili. Ndio.
Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Ndio. Aya ya tatu.
Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Ndio. Mpe. Kumbe hiyo Maliki ya Yaumiddin ni mfalme ambaye anamiliki siku ya nini?
Mfalme gani huu?
Anayemiliki siku ya malipo ni nani? Nani mfalme siku ya Kiyama?
Mwenyezi Mungu.
Huyo ndiye mfalme sasa. Wengine hawa unaona Uhuru Kenyatta sijui nani kutoka Marekani, sijui president wa China, wote hao sio wafalme, hao ni duplicate, ni bonoko. Mfalme ni Mwenyezi Mungu. Hii dunia itamaliza kila kitu kabla ya kiyama kufika, kila kitu kitakufa. 51:6 ya Isaya, sikiliza vitu. Isaya 51:6.
51:6, kitabu ni cha Isaya.
Ndio. Ndio.
Haya inasema hivi 51:6 hii hapa inasema, inueni macho yenu mbinguni
Aha. Aha. Bwana Paulo unaambiwa uinue macho yako mbinguni.
mkaitazame chini nchi chini,
Alafu utazame nchi chini.
maana mbingu
Maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Na nchi itachakaa kama vazi, Nao wakaao ndani yake
Safi. Na wanaokaa katika mbingu na nchi
watakufa kadhalika.
Watakufa kadhalika. Mpe. Kumbe watu wote unaowaona duniani watafanya nini?
Watakufa.
Kuna mfalme atakuwepo? Atakayekuwa mfalme peke yake ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo kila kitu kinakufa isipokuwa nani?
Mungu.
28:88 Qur'ani. Nataka nikufahamishe huyu Maliki Yaumiddin ni nani? 28:88 Qur'ani.
Aya safi inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Shukrani. Aha. Safi.
Wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Aha. Aha. Kwanza tunaonywa mambo ya kusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hivyo hiyo tuweke kansu kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, Maria Mũtheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ ehia. Wamejaa hapa, ni ndugu zangu, tumetoka sehemu moja. Hiyo tunaambiwa tuweke X. Teremka chini, ndio.
X ya Red Cross inasema hivi, hakuna aabuduaye kwa haki ila yeye,
Aha. Hakuna anayeabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kitakufa Mpe. Sio kila kitu kinakufa isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Huyo ndiye Malik,
Maliki Yaumiddin.
Ndiye mfalme wa siku ya nini? Ya mwisho, huyo peke yake. Kila kitu unachokiona usichokiona kitakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu atabaki kuwa ni mfalme. Ndiyo siku ya Kiyama, kabla ya kufufua watu wanauliza wako wapi wafalme walikuwa waking'ang'ana katika dunia wakijifanya kwamba ni wafalme, wako wapi? Kila mmoja ametulia ndani ya kaburi, hakuna anayezungumza. Wakati huo ufalme ni wake yeye peke yake. Waonaje siku hiyo ambayo Mungu anauliza wafalme, ukifufuka uwe mgeni wake, wasemaje?
Sina neno la kusema.
Ungependa kuwa mfalme wa mgeni wa Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Hutaki kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Unataka kuwa adui yake?
Mimi Mkristo.
Kwa hivyo Mkristo hawezi kuwa mgeni wa Mungu.
Mgeni wa Mungu atakuwa mgeni wa Mungu atakuwa kwa nini?
Eh? Naomba hiyo kiti, naona kuna mzee hapo anataka kukaribia. Hiyo kiti ikuje hapo. Apewe kiti, wewe usiondoke. Wewe usiondoke.
Usiondoke. Paulo.
Paulo, mimi sijamalizana na wewe maana jina lako hatari.
Haya.
Patie rafiki ujambo?
Jambo kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Ese.
Unaitwa Danieli.
Yeah.
Yule alitupwa ndani ya shimo la simba, lakini simba wakafungwa mdomo, hawakuweza kumtafuna.
Sio mimi, ni huyu mwingine huko.
Ndio hivyo. So wewe huwezi kuwa mfano wake. Wewe ukitupwa pale unatafunwa kama kawaida. Danieli, wewe Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Haya. Kutoka lini?
Wakati nilipozaliwa hadi wa sasa hivi.
Mkristo wa kanisa gani? Na unajua hapa nasikia kuna kanisa ya Ezekieli. Wanaenda huko paka wengine na mabuibui kuombewa, washindwe katika jina langu. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni wa kanisa inaitwa Christian Renewal Center.
Ati Christian
Renewal Center.
Renewal Center. Kwa hivyo ni mpya, yani huwa inafanywa upya, inafanywa upya. Okay.
Ukienda huko ukifanya mambo yako hata unaweza rudia Mungu tu.
Kweli. Yaani unaenda unakula vitu vyako alafu unarudi pale.
Unarudi unaenda unaongea na Mungu mnaelewana tu.
Hiyo inaondoka tena. Unarudi unakula vitu vyako tena. Hakuna shida. Swali lako?
Nilikuwa nauliza. Huyu Maliki ndio Mungu? Huyu Maliki ndio Mungu?
Mungu ndiye mfalme. Yeye ndiye Malik. Yaani ndiye mfalme, Al-Malik.
Malik.
Sio Mike, Malik.
Malik. Malik.
Yaani kwa lugha, usijaribu kutamka lugha uwezi. Sema mfalme, mfalme.
Sasa
Mungu ndiye mfalme.
Mungu ndiye mfalme.
Wengine ni duplicate, ni bonoko, watakufa, Mungu hafi.
Kabisa.
Ndio. Sasa wasemaje leo ukuwe Muislamu?
Mimi si Mkristo, sasa nitakuwa Mwislamu vipi na sisi wote ni wamoja tu.
Wamoja vipi? Tena umesema wewe Mkristo, tena unasema wewe si Mkristo. Unajielewa lakini?
Sasa wataka mimi niende huko kwa Uislamu ama wataka sisi wote ni mandugu wote?
Sote sio madugu. Madugu ni hawa, mpe huyo maiki. 48 49:10 Qur'ani. Hao ndio madugu. Sote sio madugu, hatuwezi kuwa sote madugu.
49:10 Qur'ani hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Safi.
Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Na kwa hakika mpe. Kumbe ndugu ya Muislamu ni nani?
Hata Wakristo ni mandugu wote.
Wapi? Kwa andiko gani? Waislamu sisi ni madugu, Waislamu wote ni ndugu. Nipe andiko wa Kristo ni madugu.
Kwa Biblia
Popote, hata kwa gazeti itoke tu moja tu, Wakristo ni madugu.
sisi wote ni mandugu. Mmoja ambaye ni ndugu yangu hapa, inua mkono.
Sio
Inueni mkono mandugu zangu.
hakuna ndugu yako hapa.
Hakuna ndugu yangu hapa.
Wamekukwepa.
Oh, kwa hivyo unataka kuniambia
Ukitaka ndugu ukuwe Muislamu.
sasa
Saa hii wewe una ndugu wewe sasa wewe sijui tutakuita nini kwa sababu una ndugu, wewe ni wa pekee. You are the only begotten.
sawa, niite ni sawa, utaniita ndugu wa kipekee peke yangu, but najua ninao wengi sana. Neno iko hapa hivi ambayo inaweza dhihirisha kwamba sisi wote ni mandugu.
Neno gani tuwapenda? Na kama kuna mwenye swali mwingine anakaribishwa hapo.
Siongoje basi nikufungulie basi hapa hivi.
Wewe fungua.
Fungua kabisa.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Huyu anafungua, anatafuta, ako library sasa. Kono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Bwana umesema wapi? Hakuna aliye kama wewe Bwana. Habari ndugu. Ujambo mwenye t-shirt nyekundu. Njoo nisalimie bwana. Yesu anasema tukipendana atakaa ndani yetu, maana yeye ni wa kweli tena ni mwaminifu, au sio? Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Joseph.
Yaani mimi Yusuf, wewe inakaa ni kama jina.
Joseph.
Hebu karibu kidogo usalimie ule msomaji pale, yule unamuona ako na midevu ya chuma.
Njoo. Bana.
Msalimie hapo. Kijana mdogo lakini ndevu anazo nyingi.
Vipi hali? Njoo. Njoo karibu hapa. Karibu. Kaa, usiogope.
Karibu nyumbani.
Usiogope bana.
Karibu hapa kwangu.
Ukae.
Hebu mpe mic kidogo. Brother, nasema hivi, nikiwa mgeni wako nyumbani, nikija tu kwako nikibisha, niwe mgeni wako, kitu ya kwanza utafanya nini?
Yes. Yes. Nitakukaribisha.
Utanikubalia nikae nimesimama na niko kwako kama mgeni wako?
Nitakupa kiti.
Kwa sababu hiyo ndio nini?
Karibu.
Na wewe karibu kidogo, dakika mbili, alafu utainuka utaenda zako.
Niko kazi, samani kidogo.
Najua hata mimi naona utainuka utaenda zako tu. Sasa ndugu, nimeona wewe ni Mkristo, uko na swali ungependa pengine kutuuliza,
Ndio. Hapana, sijapanga leo kuongea.
na kwa nini ukawa Mkristo? Hebu tusaidie kabla ya kwenda. Unajua hata kama uko kazi, hii ni maneno ya Mungu, unaweza kuipatia dakika mbili tu ukatusaidia.
Basi
Kwa nini ukawa Mkristo?
nimekomaa tu kwa familia ya Kikristo,
Hiyo tu peke yake.
hata na mimi nikaamua kukuwa Mkristo.
Kwa sababu gani?
Si sababu yoyote.
Hebu nipatie sababu ambayo inaweza kuniconvince na mimi nikajua kumbe kule kuzuri.
Nimesoma, nina Biblia yangu ya Kikristo ambayo imenilazimisha kukuwa Mkristo.
Ndio.
Hakuna sababu nyingine.
So hauna sababu ambayo imekufanya wewe kuwa Mkristo.
Biblia yenyewe ndio.
Ni Biblia tu umesoma. So ndani ya Biblia kuna mafundisho yanafundisha mtu awe Mkristo.
Ndio.
Nipatie fundisho moja uende. Ukinipa hiyo moja mimi naenda kanisani hata kama ni ya Pastor Ezekiel.
Ni kuokoka peke yake.
Moja tu.
Nasema
Moja tu.
si moja hata si mbili, ni nyingi, lakini ni lazima.
Mimi sitaki nyingi, hizo nyingi utapoteza wakati wako wa kazi. Mimi nataka uende kazi. Usinipe nyingi, nipe moja inafundisha Ukristo ndani ya Biblia. Hizo nyingi wachana nazo.
Nitakupa muda mwingine basi, nitakuambia siku.
Eh? Ah, ndugu yangu, sio kwamba ana hoja.
Hata hatuogopi juu, kwani akiambiwa wewe nendeni mkahubiri Injili, Injili ilikuwa ya nani?
Eh? Injili ilikuwa
Na wewe unahubiri Injili ya nani?
mpe huyo maiki.
Naam.
Msomaji anasema ukisema endeni mkahubiri Injili, Injili ilikuwa ya nani?
Naam.
Na mimi nahubiri Injili ya nani? Injili ni ya nani bwana nani? Yesu. Naomba uje umueleze unapohubiri Injili na Injili yenyewe ilikuwa ya nani? Hapa kuna Yesu mweusi, huyu amemrithi Yesu. Yesu ambaye mnayemwabudu mkisema ni Mungu. Huyu sasa ni ndugu yake, ni Yesu mweusi kutoka Kenya.
Yesu ondeto.
Aya, shukran mwalimu wangu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Pamoja na
Aya, mpe mic sasa.
Naam, anayo
niko na
Unataka kujua injili ni ya nani na kwa nini tunahubiri?
unahubiria nani?
Aha, mpe huyo sasa. 5:46 Quran.
5:46 Qur'anul Karim. Haya, hii hapa inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nini? Naam. Naam.
46 sio? Haya, inasema hivi na tukawafuatishia mitume hiyo Isa ibn Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru.
Ehe. Naam. Ndio. Ehe. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema alimfuatishia Isa mitume wengine, yani baada ya mitume wengine, na akampa akamleta ili kusadikisha kitabu cha Taurati. Sawa? Akapewa kitabu cha Injili. Sawa? Ye Isa unamjua brother?
Isa sini Isa.
Isa ni nani?
Isa.
Hapana, Isa ni Yesu. Sawa eh? Kwa Kiarabu anaitwa Isa, kwa Kiswahili anaitwa Yesu, kwa Kizungu anaitwa Jesus. Kwa wale wa ninio wa South America wanamuita Bebeto. Ni mtu mmoja huyo, jina inaenda na geuka.
Isa Isa si mtume, Isa ni kama mtume.
Ehe.
Kama vile nani huyu
Kwani Yesu alikuwa ni nani?
si mtume tu.
Yesu alikuwa mtume, sawa?
Alikuwa ametu.
Ndio kwa sababu Mungu anasema alimteremshia kitabu cha Injili, sawa?
Kwani yeye ndiye aliandika kitabu huyu Yesu?
Nani?
Huyu Isa.
Hapana, si yeye aliandika, yeye alifunuliwa tu.
Na kwa hivyo mitume wengine akina Luka na akina John na wote hawaku
Luka alihadithiwa, mpe huyo. Luka alihadithiwa. Stori za Luka yeye alihadithiwa. Luka 1:1.
Haya, kitabu ni cha Luka 1:1. Safi kabisa, ninayo hii hapa inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ehe. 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 Ehe.
Nimeona vema mimi nami Luka, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Nifanyeje? Mpe. Luka alihadithiwa baada ya kutafuta akaona andikie Theofilo nini?
Barua hiyo.
Ehe, ina maana wewe mpaka sasa kanisani unasoma barua.
Hizo zamani za Herode hiyo.
Ngoja kwanza. Ina maana mpaka saizi wewe kanisani unasoma barua ya nani?
Si za Luka na wenye walipewa. Lakini sasa swali yangu ni kwamba mbona mmesema mambo ya mandugu?
Ngoja kwanza, pole pole.
Kwa hivyo hapa hivi si ndugu yao kweli?
Wewe si ndugu yetu bwana.
Okay, kama mimi si ndugu yenu, nipelekeni kwetu mahali mtu nikae kando na nyinyi.
Unaona ulevi kitu mbaya sana. Mpe huyo.
Si mbaya.
Ulevi ni kitu mbaya sana. Hebu nisomee Methali 20:1. Ulevi ni kitu hatari sana bana.
Kitabu ni cha Methali Natakiwa mzee wetu uache bana.
20:1. Wachana na ulevi.
Mambo ya kamnyweso.
Mbaya hiyo.
Haya, 20:1 hii hapa.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Nini?
Mvinyo. Mvinyo. Hudhihaki. Kileo huleta ugomvi.
Kileo huleta ugomvi.
Na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Na akosaye kwa vitu hivi Unaona, huyu alikuwa ana hekima. Amelewa. Waislamu mkono juu. Waislamu nataka kuona kwa mkono, tuashirie kwa mkono. Naam.
Waislamu wengi tu.
Wakristo wale wanampenda Yesu alifilia dhambi zao, mkono juu. Njoo nikusalimie brother.
Mmoja.
Njoo nikusalimie. Yesu anasema ukinidhihirisha mbele ya watu na mimi pia nitakudhihirisha mbele ya Mungu. Vipi? Amani ya Mungu unayo brother?
Ninayo amani ya Mungu.
Unayo? Mimi unitakii. Aya, sawa tu. Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Wycliffe Onyango.
Wycliffe Onyango Nyathiwa. Ambe. Mimi pia ni wa Kisumu huko. Lakini kwanza salimie ule jamaa.
Salimie huyo.
Huyo.
Mambo vipi brother? Mambo shwari? Karibu huku kwangu bana.
Yes.
Kidogo.
Naam, Mkristo mwingine ule anaamini Yesu alifilia dhambi zake. Nilikuwa nimeona hapa mikono. Naam.
Waisha silimu.
Ongoja kwanza. Waislamu hapa mkono juu. Teremsha. Wakristo mkono juu. Kwani wewe mzee ni wa dini gani wewe? Wewe ni wa dini gani? Wewe umevaa nyekundu. Wewe umevaa nyekundu. Wewe ni wa dini gani? Wewe Mkristo, keti bwana, karibu. Karibu. Hiyo kiti ni kwa sababu yenu. Naam. Haya. Kwanza Wycliffe Richmond Martin atek mzee Winja mpe kwanza.
Naam.
Haya mzee, amani ya Mungu iwe nawe.
Na iwe nawe pia.
Haya, mimi mzee, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Anton.
Anthony. Mimi najua maana ya Hamza inamaanisha simba. Haya, Anthony inamaanisha nini?
Hatujaambiwa.
Haujaambiwa. Haya, takwambia baadaye nini maana ya Anthony.
Naam.
Haya. Mzee Anthony.
Naam.
Hapo umesikia tukifundishana. Je, uko na swali la kutuuliza sisi Waislamu?
Ile swali ningekuwa nayo ni nilikuwa nataka kujua kulingana na maandiko.
Naam.
Katika upande wa Injili.
Naam.
Kuna mahali Yesu anazungumza kwa sauti yake yeye mwenyewe.
Iko.
Anasema hakuna mtu ambaye atakuja kwa Baba bila kupitia kwangu mimi,
Ila kwa njia yake.
Ila kwa njia yake. Sasa swali langu ni je, nyinyi mandugu zetu Waislamu, mnaamini hiyo?
Naam. Naam, Kuamini, hiyo tunaamini sana. Kwanza wacha nikupatie andiko hilo na usisahau, weka kwa akili. Sawa? 14:6 Yohana.
Haya, kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 Aya yake ya 6 inasema hivi, yani si aya, mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Haya, inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nini? Aha. Aha. Ehe. Ila mpe. Ndio hiyo andiko.
Ndio hilo
Aha. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
yake yeye.
Ina maana basi kama tunataka kwenda kwa Mungu lazima tumfuate nani?
Mtu yote ambaye anakwenda kwa Mungu hakuna njia nyingine, njia ya pekee Yesu.
Inabidi umfuate nani? Aha. Sasa wacha nikuongeze moja, mpe huyo Yohana, waraka wa Yohana moja, waraka wa Yohana wa kwanza 2:6. Sikia hapo sasa.
Waraka wa kwanza wa Yohana, rudia tena mwalimu, samahani.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:6.
Naam, 2:6 ninayo. Hii hapa inasema hivi, 2:6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Nini? Ehe. Mpe. Biblia inatuambia kama unamfuata Yesu na unasema kwamba yuko ndani yako, lazima uenende kwa mienendo ambazo Yesu alikuwa anaenda. Sawa?
Sawa
Ehe. Mimi kama Muislamu, sawa nasema namfuata Yesu kwa sababu yeye ni mtume wa Kiislamu. Kwa mfano 2:136.
2:136 Qurani. Aya safi, nishatua hii hapa 2:136. Safi ninayo, inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
Ehe. Ndio. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa.
na Ismail na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ehe.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Hatutofautishi baina yote katika hao
wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Mpe. Sisi tunaamini mitume wote mpaka Yesu, sawa?
sawa kabisa,
Exactly. Sasa kuna mwenendo ili tuweze kufuatana na Yesu, kuna mwenendo ambayo anafaa kutufunza sisi na sisi tuifuate, sawa?
sawa.
Ehe. Wewe unajua mwenendo gani ambayo Yesu alikuwa anatenda ambayo wewe unafuata?
Yesu alikuwa anaomba.
Alikuwa anaomba vipi? Kila mtu anaomba. Kwanza ukienda kwanza kama Uisraeli utapata kuna nyumba ile jengo, unapata kila mtu anaomba. Kuna ule anaomba anagonga kichwa kwa ukuta, kuna ule anaomba anagonga kichwa chini, kuna ule anapiga ngumi ukuta, kuna ule anapiga kifua yake. Vipi Yesu alikuwa anaomba vipi? Hebu tuonyeshe. Ili wewe si umesema unamfuata wewe? Sasa tuonyeshe mwenendo, kwa sababu anasema ukiwa unamfuata na mwenendo vile vile.
Ile kitu najua alikuwa yeye alikuwa anaomba.
Kuomba kila mtu anaomba, hata shetani mwizi si anaomba tu.
Anaomba.
Lakini vipi anaomba vipi? Tusiharibu muda. Ili pia mimi nikuonyeshe kwamba mimi namfuata Yesu. Yesu anasema hivi 11:29 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 11:29. Safi ninayo hii hapa inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Nini? Jitieni nira yangu. Ni nini? Na mpe. Yesu anasema tujitie nira yake na tujifundishe kwake, sawa?
Sawa
Ina maana kwamba kwake yeye mzigo wake ni mwepesi, tena ana roho wa unyenyekevu, sawa?
sawa.
Ehe. Hivi wewe kuna Mkristo yeyote anajua Yesu alikuwa anafanya matendo gani?
Wote wanajua.
Yesu alikuwa anafanya nini ili nyinyi muweze kufuata? Wewe una kitendo yoyote moja ambayo Yesu alikuwa anafanya ambayo wewe unafuata?
Ile miujiza yake ama kitu kile cha kawaida tu. Miujiza ama kitendo tu.
Amesema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi